Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena kuelezea kadhia ambayo watu wanasema kwamba mashia si Waislamu kwa sababu ya kutukana sahaba. Haya ni maneno ambayo tunaambiwa sisi kwamba mashia si Waislamu kwa sababu ya kutukana sahaba. Kuna mengine ambayo nazungumza, lakini hili ambalo kwamba imekuwa ndio tunaita ndio agenda mama kwenye mijadala, na utaiona mingi na wanarusha huko. Haya masala taharifu al-Qur'ani yameishiwa na wakati, kwa sababu mpaka leo hakuna aliyethibitisha Qur'ani ya Mashia, imekuwa ni kitendawili. Twaje hii kwenye tuhuma ya kwamba Mashia hutukana maswahaba, tukana maswahaba. Kabla sije kuja kuonyesha ni ukweli ama si ukweli, je, yale yalimo kwenye vitabu yanakubalika na Mashia, hayakubalika na Mashia? Kabla kwenda huko, tuwaonyeshe kwamba kanuni hiyo wanayotumia wao ya kumkufurisha Shia kwa sababu ya kutukana sahaba kwamba ni katoka kwenye Uislamu, na ikafika kiwango mpaka wanasema kwamba hata akichinja Shia usile. Umesikia hayo? Mpaka Shia akichinja usile. Yaani bora ule kichinjo cha Yahudi kuliko cha Shia. Umesikia maneno hayo? Tutakuja kukuelezea katika Sunanu Ibn Majah. Katika vitabu vikubwa hivyo. Katika Sunan Ibn Majah anatuelezea katika ukurasa wa 87 katika riwaya ya 121 anasema nala Muawiya min Ali, kwamba Muawiya siku moja alikutana na Ali au alipatwa na jambo Muawiya kuhusiana na Ali, wa waqa'a fihi, na yakatokezea ndani yake, wasabahu, Muawiya akamtukana Ali, bal amara Saadan bisabbi, Muawiya akamwamrisha Saad amtukane nani? Ali. Muawiya ni nani? Sahaba. Saad ni nani? Sahaba. Muawiya kwa mujibu wa Sunan Ibn Majah anasema bwana huyu Muawiya alimtukana Ali, nala Muawiyatu min Ali wa waqa'a fihi wa sabahu. Kwa huyu bwana Muawiya alipatwa na jambo fulani kuhusiana na Ali akamtukana. Yani kuna jambo lilipata Muawiya kuhusiana na Ali, jambo limetokezea jambo fulani hivi, bwana Muawiya akamtukana nani? Wasabahu, akamtukana Ali. Bali sio sabahu tu, amara Saada bisabbi, kisha akamwamrisha Saadi amtukane nani? Ali. Haya, njoo leo unayesema anitukana sahaba ni kafiri, Muawiya amemtukana Ali, ni nani? Sio ni aibu, ni nani? Sio ni aibu ndugu yangu. Kisha si hivyo tu, akamwamrisha Saadi naye amtukane nani? Ali. Je, Saadi alimtukana kumtukana? Saadi hakumtukana. Katika riwaya zilizokuja zinasema Saadi hakumtukana, alizuia. Lakini huyu bwana kule kuamrisha kwake na yeye mwenyewe kuthibitisha ni kwamba tayari yeye anaingia kwenye kanuni ile ile mnatuambia mashia ni makafiri kwa sababu anamtukana nani? Sahaba. Kwa hiyo ukitukana sahaba ni kafiri. Muawiya amemtukana Ali ambaye ni sahaba, kwa hiyo Ali ni Muawiya ni nani? Jawabu nakuachia wewe. Haya, twende katika riwaya nyingine bwana. Riwaya nyingine hii bwana, riwaya inahusiana na Ummul Mu'minin Aisha. Hii riwaya inahusiana na Ummul Mu'minin Aisha. Anasema kwamba fi hadithi sahihi kama dhukirat wa qawlu Aisha radhiyallahu anhuma au radhiyallahu anha yumkinu hamalahu bal ala annaha rubbama kanat tara aljawaz la'ani almu'in. Maneno haya kwamba huyu bwana